Naam, nimeweza kusogezea ili somo ili iwe njia mojawapo ya kuweza kufanya tendo la ndoa au katika swala la kutombana muwe vizuri zaidi na kwa pamoja muweze kufurahia zaidi katika hilo swala la kufanya mapenzi. Nikukumbushe kwamba baadhi ya watu wengi ambao wapo katika mahusiano au ndoa, wengi wao wamejikuta hawafaidi sana katika swala la kutombana kwa sababu ya kutojua mbinu gani za kuweza kufanya ili uweze kufanya yote kwa pamoja uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kujua namna gani ya kuweza kunyonya kuma ya mwanamke au namna gani pia ya kuweza kunyonya uboo wa mwanaume ili nyote kwa pamoja muweze kutengeneza uteute aliyo kwa pamoja muweze kufurahia zaidi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu, haijalishi wanaume, haijalishi wanawake, wamejikuta wakidai kwamba wanajihisi kinyaa wanapoona uume wa mwanaume au wanapoona uke wa mwanamke katika swala la kunyonya. Fahamu kabisa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu kwamba kumbuka, mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kama unafahamu kwamba mapenzi ni uchafu, basi fahamu kabisa una jukumu la kuweza kunyonya uume wa mwanaume na pia una jukumu la kuweza kunyonya kuma ya mwanamke ili muweze kutengeneza uteute ambao utafanya nyote kwa pamoja msipate mchubuano au msipate msuguano ambao utapelekea nyote kwa pamoja kupata maumivu, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao uke wao ni mkavu kabisa. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza mwanaume inapelekea wewe mwanaume kuweza kupata msuguano ambao unapelekea kupata maumivu. Haya yote nitaweza kufundisha kwenye video na pia nitaweza kufundisha namna gani ya kuweza kunyonya mboo ya mwanaume, lakini yote kwa pamoja ni kwamba nimeweza kusogezea haya maelezo kidogo yanavyoelezea kwamba ni vizuri zaidi kunyonya uboo kama vile umeziba lips za mdomo, alafu pia unaanza kumungunya uboo. Hali hiyo itapelekea mwanaume kuweza kupata hisia kali zaidi pale unapokuwa unamnyonya. Lakini yote kwa yote, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736, utaweza kujipatia video za staili za kutombana na pamoja na maelezo zaidi ili uweze kumtomba.